Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah, siada na rehma simwende Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ashimwe ongera shimagizo uhoraho amahoro y'Imana bisasagare kunuma y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hii ni Al Huda TV kutoka Burundi. Kama nilivyokueleza kwamba tuna takriban zaidi ya siku 20 tukiwa hapa ndani ya jiji la Dar es Salaam na kuweza kuwapitia mashekh mbalimbali, malengo makubwa kwa wale ambao wanaotazamwa sana katika nchi yetu ya Burundi. Tukaona pia kwamba iswitabu sana kuweza kufanya mawasiliano na Sheikh Uthman Maiko, na leo hapa tuko ofisini kwake na tutajifunza mengi sana kupitia mazungumzo machache ambayo tunaenda kuyajadili katika siku ya leo. Kuwa nasi katika mtandao wetu huyo wa Al Huda TV, hakikisha pia umesubscribe pia, kwa sababu tutaendelea kukuletea vipindi mbalimbali vinavyofanyika katika nchi ya Tanzania haswa ya Dar es Salaam. Sheikh, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam. Alaikum salam.
Sheikh, mimi nishukuru pia kwanza, miongoni mwa vijana ambao tunafanya kazi ya da'wa katika nchi yetu ya Burundi, kufika hapa Tanzania na mpaka kufika kwako, kwa kweli sikupata tabu sana nilipokupigia simu na kuomba kuonana nawe hapa kwa shida sana. Mungu aendelee kukujaza kheri katika roho ya upendo uliokuwa nayo.
Amin. Amin.
Nina imani pia harakati za da'wa zinazofanyika katika nchi za Afrika Kati na Mashariki, lakini nikimaanisha hususan katika nchi yetu ya Burundi, ambao harakati mbalimbali, we ni mmoja katika watu ambao wanaokutazama wa Warundi na wanahamu sana iliyokuwa kubwa siku moja uweze kuitembelea ardhi ya Burundi. Kwa nini katika ziara zako hutoki hasa hususan kuingia katika nchi ya Burundi?
Alhamdulillah. Umenitonya kutokamana na maudhui ambayo tutazungumza, na kabla hujanihoji, lakini dini huwa inaenezwa kwa mambo mawili, hijra pamoja na nusra.
Na
Mtu ahame afu apatikane wa kumnusuru. Watu wamehama kutoka Maka, watu wa Madina wakanusuru kuwapokea, awau wanasaru, ikawa sababu intishara alislam fil alam, Uislamu nao ukaenea ulimwenguni. Ziara habibi, tunakwenda lakini pia zina nguvu pale unapopata wenyeji wakakuita, na si haba. Mi Burundi nimekuja kwa mara ya kwanza, nilishafika Burundi na nimekuja kwa mwaliko wa da'wa.
Ndio,
Nafikiri nilikaa kama nilitakwa siku 10, lakini niliomba zipungue.
ndio
Nilitumiwa tiketi na mzee wetu anaitwa Amuri Musheshe, ambaye ni mzee anaita mashehe wengi sana huko.
nampata pia.
Alinifuata mpaka nyumba ya zamani niliyokuwa nikiishi na mpaka hii pia, na tumetengeneza urafiki mkubwa sana.
Ndio, ndio.
Ameniita pale, amenikirimu na nimepita misikiti karibia mitatu minne. Sikumbuki kwa majina, lakini ile eneo lake sijui wanahitaji pale Burundi pale.
Ni Asiatike pale ulifika katika ule msikiti wao. Ni tuzungumzie swala la Uislamu kama ulivyozungumza kwamba hijra. Unahisi kwamba katika nchi ya Burundi uzuri umefika na mwitikio pia wa Uislamu? Kama nilivyokueleza kwamba tuna takriban zaidi ya siku 20 tukiwa hapa ndani ya jiji la Dar es Salaam na kuweza kuwapitia mashekh mbalimbali, malengo makubwa kwa wale ambao wanaotazamwa sana katika nchi yetu ya Burundi. Tukaona pia kwamba iswitabu sana kuweza kufanya mawasiliano na Sheikh Uthman Maiko, na leo hapa tuko ofisini kwake na tutajifunza mengi sana kupitia mazungumzo machache ambayo tunaenda kuyajadili katika siku ya leo. Kuwa nasi katika mtandao wetu huyo wa Al Huda TV, hakikisha pia umesubscribe pia, kwa sababu tutaendelea kukuletea vipindi mbalimbali vinavyofanyika katika nchi ya Tanzania haswa.
Yao, na wanapenda sana Waislamu wao na wanatekeleza na wana mahaba hasa pia ni kweli na mashehe wa huku.
Ndio. Ndio.
Isipokuwa kitu ambacho kinaweza kikazidi kusambaza ule utamu wa imani yao na ikawa ina nguvu zaidi, kwa mtizamo wangu mimi ni mambo mawili.
Au matatu.
Ndio,
Jambo la mwanzo, wawe tayari kuwakaribisha na kuwagharamikia wageni. Wao wawe maanswari kuwaita wageni, hususan khutaba, wazungumzaji, mashekhe mbalimbali. Waangalie mashekhe ambao watakuwa ni waadilifu, wanajua kuizungumzia haki, wawekee mazingira ya kuwapokea na kuwaandalia misikiti, watengeneze, watangaze risala ya Mwenyezi Mungu. Hili litakuwa sababu Waislamu watazidi kupata kasi, japo huku pia wapo mashekhe, lakini mara nyingi wanasema kila kufuli linakuwa na funguo yake.
ndio, ndio,
Lakini jambo la pili, hawa watu kwa mtizamo wangu mimi, dawa na tabligh ni watu ambao wana uwezo wa kupandikisha sana fikra katika vichwa vya watu na watu wakawa na hamu kweli kweli na sunna kisawasawa.
ndio,
Jambo la tatu, lakini pia madarisi ziwe nyingi. Mimi nimeenda kule, nimekutana na ustadhi katoka Tanzania kwa ajili ya kusomesha. Hii ndio itasababisha ule Uislamu usio wa hamasa wa kukita kabisa katika nyoyo za watu.
ndio, ndio,
Lakini pia na watu waliokuwa huku wafanye kama masahaba, waende wakafanye biashara kule, wapeleke biashara. Waislamu kazi zao ni biashara, kwa hiyo walienda sahaba Ethiopia kibiashara, huku wanaieneza dini pia vile vile. So wataweka maskani kule, wataoa kule, watazaa kule, na athari itapatikana. Hata Zanzibar ilifikwa na Uislamu kwa sura kama hizo.
ndio, ndio. Na tukitazama ziara ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka katika mji wa Maka na kuingia katika mji wa Madina, ilikuwa ni mmoja mwa nafasi kubwa sana ya kurejea katika mji wa Maka na ushindi wa Uislamu ukapatikana.
Sallallahu alaihi wasallam.
Unadhani kwamba hikma ipi ambayo aliitumia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Madina ili mpaka haje kukomboa, nikimaanisha kwamba katika nchi ambazo bado Ukristo ungali na shamiri kwa nafasi iliyokuwa kubwa, ni zipi hikma ambazo Mtume katumia pale Madina, labda kwa watazamaji ambao wanaotutazama, hasa hususan pale ambapo wataona kwamba kuna sehemu kuna uzito, lakini tukijifunza kwa Mtume tunaweza tukafaulu?
Mtume sallallahu alaihi wasallam kwanza ilipangwa atahamia hapo, lakini jambo la pili, hata wale watu wa Madina walishakuja kumuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alivyofika pale kuna baadhi ya mambo aliyafanya yakasababisha kuleta nataij, kuleta matunda katika Uislamu alioenda nao.
Ndio,
Kwanza kabisa alipofika pale, akha baina almuhajirina wal ansar, aliwaunga watu wa Maka na Madina wale ndugu zao katika imani, na hatimaye wakawa wote ni kitu kimoja. Lakini kitu cha pili, ilijengwa dora ya Kiislamu pale, fatafakaha nnas, watu wakaanza kusomeshwa pale asasia alislam, misingi ya aqaidi za Kiislamu.
ndio, ndio.
Hili lilisababisha watu wakaujua sana Uislamu kiasi ambacho huku Maka ndio Waislamu walikuwepo, lakini Madina walikuwa wengi zaidi, kwa sababu Madina watu hasa ndo walianza kusoma. Hata wale waliochelewa kwenda Madina baadaye walikuta watu wamekuwa ulama kule, wakasema kheri hizi zimekuwa muda gani? Asema nyie mlichelewa kuhama kwa sababu mlizuiliwa na wake zenu na dharura za mambo mengine, sisi tukasoma. Ndo mpaka watu wakawa na hasira, kila mtu ataka kumpiga mke wake. Mwenyezi Mungu akateremsha maneno katika Suratu Taghabun, ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allaha ghafurur rahim. Aya hii ilishuka kutoka watu kuhama. Kwa hiyo nataiji ya mwanzo watu walisoma pale wakazishiba imani, lakini Madina leo inaitwa Madina Munawwara, Madina yenye nuru. Si nuru kwa sababu ya zile taa za mfalme wa Saudia alizoweka katika miji, ni ile nuru ya amali Rasul. Lakini kabla ya hapo ilikuwa kiitwa Madinatu Yathrib, Madina iliyokuwa na kichaka. Sasa Mtume alivyofika pale Madina, mbali ya alivyowasomesha, aliwaona hawa watu wana maradhi ya imani, kwa hiyo aliwajazia imani, wakapata utu, na wasiokuwa Waislamu wakavutika na Uislamu, ikawa sababu Waislamu kuenea pia.
Na uzuri wa sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio mwanzo na chachu pia Ya Uislamu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kama nilivyokueleza kwamba tuna takriban zaidi ya siku 20 tukiwa hapa ndani ya jiji la Dar es Salaam na kuweza kuwapitia mashekh mbalimbali, malengo makubwa kwa wale ambao wanaotazamwa sana katika nchi yetu ya Burundi. Tukaona pia kwamba isitabu sana kuweza kufanya mawasiliano na Sheikh Uthman Maiko, na leo hapa tuko ofisini kwake na tutajifunza mengi sana kupitia mazungumzo machache ambayo tunaenda kuyajadili katika siku ya leo. Kuwa nasi katika mtandao wetu huyo wa Al Huda TV, hakikisha pia umesubscribe pia, kwa sababu tutaendelea kukuletea vipindi mbalimbali vinavyofanyika katika nchi ya Tanzania, haswa unachokikusudia kukifanya katika jamii.
Unajua, almuhimu kwanza watu itakiwa waseme nahnu qaumun ibta'athana Allah, sisi ni watu ambao Mwenyezi Mungu katutuma, na waseme Allahu ghayatuna, Mwenyezi Mungu ndio malengo yetu, warasulu zaimuna, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio kiongozi wetu, walquranu dusturuna, na katiba ya maisha yetu ni Qur'ani.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Sasa kutokamana na hali hiyo, kazi ya dawa sio kazi rahisi, isipokuwa watu wajue kwamba wao ni asalibil hidaya au ni asbabu alhidaya, ni sababu ya watu kuongoka, lakini wao hawaongoi hata mtu mmoja.
Ndio.
Wajue muongozaji ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na kazi ya dawa ukiifanya hasatan ni kwa sababu ya islahi anfusina, maslahi ya nafsi zetu, wala si kwa ajili ya maslahi ya wengine, ila ni wajibu kuifanya kazi ya dawa.
Ndio.
Sasa kazi ya dawa sio clap hand for this one, sio ya kupigiwa makofi, ni ya kubezwa, na ndio sunna yake. Kwa hiyo changamoto ikiwa hazikutokea hukupata suhuba na sunna ya kazi ya dawa. Kwa hiyo kazi ya dawa ikiwa una imani unafanya kwa ajili mardhati Rabbi, kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, changamoto ni sehemu yake. Lakini kama utasema usipate fitna, usipate hasadi, hiyo itakuwa sio kazi ya dawa. Lakini sunna ya kazi ya dawa hasatan ni hivyo. Hasa pale mtu anapohisi nitaenda Burundi, nitapokelewa, nitapewa hiki, nitafanya hivi, haifanyi kazi katika mizaji. Kwa hiyo akipata fitna anakuwa mwepesi ku give up, kukata tamaa. Lakini itakiwa pale inapotokea misukosuko ndo uongezeke. So hakuna hata mtume mmoja hakupata balaa.
Ndio.
Hii ndo sunna ya kazi ya dawa, kwa sababu unataka wewe kuwahamisha watu katika vitu ambao ni ada wamezoea, na lengo la kuja hii dini ni kuvunja mila na desturi na culture, yani miondoko batili yote, watu wakae katika haki. Kwa hiyo hakuna kupendwa, changamoto haziwezi kuondoka, ila cha kuhusiana ni subira.
Subra.
Subira tu basi. Allah sema ya ayyuhalladhina amanu isbiru wasabiru warabitu, muwe na subira na mshinde katika subira, mshinde katika subira. Ama kuhusiana na jambo la changamoto mpaka kinasimama kiyama haziwezi kuisha.
Nilikuwa naye hapa tuna Sheikh Uthman Maiko na tuko hapa ni Dar es Salaam pia na katika ofisi yake. Miongoni mwa maneno ambayo ameyazungumza kwamba subra ni kitu muhimu sana katika maisha ya Muislamu. Sheikh, kuna watu ambao wana matatizo makubwa sana, na nimepata bahati pia ya kufuatilia miongoni mwa kazi zako ambazo unafanya kazi kubwa sana ya ruqya, lakini pia na kuna nafasi ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu ambao wana changamoto za kimaisha, kuna watu ambazo wana changamoto za maradhi. Katika Qur'ani nina imani kwamba Qur'ani ni tiba ambayo ndani yake kuna aya ambazo ukizisoma zinakuwa ni shifa kwako. Unaweza ukawasaidia watazamaji wale ambao waliokata tamaa kwa maradhi ya kurogwa, kwa sababu uchawi upo shekhe, na watu wanarogwa pia. Kuna watu ambao wanarogwa shekhe, ukiyatazama hali zao, kuna mtu ana mashaitani majini, kila tangu alipoenda kusomewa mpaka leo, miaka baada ya miaka, mashaitani ni viumbe vibaya sana kwelikweli. Mtazamo wako wasaidie kwa watu ambao wenye matatizo ya namna hii.
Kitu cha umuhimu zaidi cha kuzingatia, wanawachuoni wanasema hivi, endapo mtu hana uwezo au hana fani ya kutosheleza ya kuondosha hawa mashetani, basi ni bora awaache, kwa sababu akiwachokoza wanazidi kujizatiti na wanaweza wakaongezeka maradufu zaidi. Hichi ndio kinasababisha watu kuwakatisha tamaa na kusema nimesomewa sana, nimezunguka hata siponi, mara akaenda kanisani au akaenda kwa washirikina. Lakini Qur'ani ni pozo kubwa. Mpaka Mtume asema man la yashfauhu alquran la shifau lahu, asoponywa na Qur'ani hana pozo jingine.
Sawa sawa.
Kwa hiyo Qur'ani, arruqya, ndo mwisho wa matatizo kwa hakika, isipokuwa mtu itakiwa ajifunze ili ajialiji mwenyewe, ajiombee mwenyewe.
Ndio.
Hivi sasa ukiniambia nimtajie baadhi ya aya za kujitibia itakuwa ni muhali, kwa sababu ni nyingi na pengine asizijue.
Ndio. Sawa sawa.
Lakini kwa kifupi tu, ziko sura mbili ambazo Sayyidatuna Aisha radhiallahu ta'ala anha anasema idha shtaka alaihi, Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa kila akihisi lolote, homa, kichwa, mazongi, alikuwa akijisomea muawidhataini, hizi qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas.
Sawa.
Hizi hakika zinaondosha hali ya maradhi kwa kuanzia na kadhalika. Mtu azisome sana hizi, hizi ni pozo kubwa sana, lakini ikiwa imepitiliza hapo, basi mtu ajifanyie arruqya. Kama hawezi afanyiwe yeye ruqya, atafute mtu ambaye anaijua vizuri ruqya, na si ruqya peke yake, kuna baadhi ya dawa pia wanachuoni wameziorodhesha, mtu atumie, basi itakuwa sababu ya kumuondokea mashaka haya. Huo ndo usaidizi na ushauri wangu kwamba watu wasimame vizuri katika ruqya, watapoa inshallah.
Kuna miongoni mwa watu ambao wanasema kwamba kujiombea pia ni bora kuliko kuombewa. Kwa sababu kuna watu ambao wanakuambia kwani unaenda ule shekhe akufanyie ruqya na wakati mwenyewe una uwezo wa hebu hii kauli unaweza ukaitengua katika mazingira gani?
Mara nyingi mtu anayesema hivyo haya matatizo hayakumfika.
Sawa sawa.
Kuna baadhi ya watu tunajua sala inamdhalilisha shetani, lakini ameshikwa na majini, hata ile sala hawezi.
Sawa.
Atajiombea vipi huyu? Kuna mtu akisikia tu Qurani anadondoka, anazimia, atajiombea vipi? Mimi nimekutana na kijana ananiambia, ustadhi, nikifunga sala nakiona kichwa kinakuwa kikubwa kama mtungi, kinakuwa chini. Nikitazama mbele naona simba kapita, mbwa anatishika. Nikisimama nikijikaza naona kuna vitu vinanichoma kama mikuki kwa vidole. Kwa hiyo hakuna kitu alichokuwa anakiogopa kama sala.
Sawa sawa.
Ina maana huyu ibilisi amemshika kisawasawa. Asidanganywe huyu, huyu apelekwe kwa tabibu wa Kiislamu apoe. Na bahati nzuri, billahi alaikum, mimi nilimgangua, nilimzingua huyo, mpaka leo yuko sawa kabisa. Tena alikuwa ni kijana alisilimu, aitwa Ramadhani, na hata yeye pengine akanisikia karibia miaka 10 na iliyopita.
Mashaallah.
Ameingia tahfidhi, ile kusilimu tu kwanza kwao hawajaridhia, wakamwambia Uislamu ni dini ya majini na utashikwa na majini wewe.
Sawa sawa.
Na alivyosilimu tu kweli wamemuingia, si wanatafuta sababu. Basi akawa anasema bora nirudi kwenye dini yangu. Wao watu wanaambia sala ni rehema, nikisali mimi napata shida hii naugua. Sasa nikamwambia usirudi. Akaletwa kwangu, alhamdulillah. Kijana wetu yule pale ni hafidh, baba yake ndo alinikabidhi mimi kijana huyo.
Ndio. Mashaallah.
Basi nilimwombea Mungu, alitusumbua, alipandisha, akapona kabisa mzima. Hivi sasa ni mutamasik, ni mshikaji wa dini kisawasawa. Na kila nikikutana naye ananishukuru, ambia hao mashetani walinifitinisha hata niache dini. So dini hii kama ulivyosema fitna, miongoni mwa fitna majini nao hawapendi mtu kuwa na Uislamu wa sawa sawa.
Sawa sawa.
Naam, kwa hiyo hii kauli nataka kuisema hayajawakuta hao, lakini kuna mtu hawezi, lazima asaidiwe. Na kama ndivyo hivyo bila kutengua, ulama ndo wameelezea mambo ya ruqya haya.
Sawa sawa.
Kwa nini wameyaweka? Wao wasomi wametunga vitabu, sisi tunasoma vitabu vya wasomi wenzetu. Sasa ikiwa wao wamesha alafu baadhi ya vitabu, sisi nkunyamaza kuwasikiliza wao itakuwa bora zaidi.
Sawa sawa.
Naam.
Kumalizia malizia mazungumzo yetu ya mwisho kwamba tutaweka namba zake mwenyewe Sheikh hapo ambazo zinapita hapo kupitia Skrini yetu hiyo, uhakikishe kwamba utakuwa na lolote la kumuuliza pia, lakini pia katika shida na changamoto ulizokuwa nazo moja kwa moja tumekuwekea namba zake ni hizo hapo. Kuna WhatsApp pia na simu za kawaida, takriban zaidi ya namba 10 hizo ambazo unazozoea. Hii ni Al Huda TV tukiwa tuko hapa kwake pia kuhakikisha kwamba tunakuletea wito wako kwa au nasaha kwa Waislamu wa Burundi, hasa hususan mashehe pia. Mufti pia ni miongoni mwa watu ambao wanaitazama Al Huda TV, lakini pia Qadhi Sheikh Hassan Nyamweru pia ni miongoni ambao wanaitazama Al Huda TV, lakini pia akiwemo na Sheikh Abdi John pia ni miongoni mwa watu ambao wanaitazama Al Huda TV Burundi, na wanajua pia kwamba tuko hapa Dar es Salaam. Ujumbe wako pia kwao ni upi?
Ujumbe wangu pamoja, kwanza niwaambie nawapenda sana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na ninawasalimu wote kwa pamoja.
Ndio, asante. Mashallah.
Ujumbe wangu kwao nataka niwaambie hivi, inshallah najiweka sawa, lakini nilienda Burundi nilipapenda.
Naam.
Kwa hiyo inshallah nitakuja tena huko, nitakuja tena kwa mara nyingine tena na kumuona hasa hasa mzee wetu aliotualika huko, sababu alikuwa na hali ya maradhi.
Naam.
Nachowaambia tushirikiane katika kazi ya dawa, tushirikiane, tubadilishane contact, hata na wao tukiwapata tuwaalike waje huku tusikilize pia nasaha zao, isiwe tu kwamba Watanzania ndo wanaenda kule, hata na wao tunawakaribisha.
Naam.
Na nasaha yangu mimi niseme inshallah wakija Tanzania basi wafike kwa Sheikh Othman, pia atapokea na atakutanisha na wanachuoni wengine, hakuna shida, tutafahamiana inshallah.
Naam.
Sisi wageni wakija huwa tunapenda kuwakirimu, ndio maana ulivyokuja ulivyonipigia hakuna maelezo zaidi, nilikwambia karibu na wao tunawakaribisha inshallah.
Mashallah. Malengo ya Al Huda TV kuwa Dar es Salaam ni kuhakikisha kwamba tunafungua njia baina ya mashekhe wa Burundi kuingia Tanzania. Zilikuwa baadhi ya kauli kwamba kutoka Burundi kwamba mashekhe wa Tanzania huwa hawapendi mashekhe wa Burundi. Hii ni miongoni katika kauli ambazo zipo nyingi sana pale katika nchi yetu ya Burundi. Lakini na kuhakikishia kwenye 100% kwamba mashekhe wa Burundi milango nina imani iko wazi pia, na nimesema pia na nitahakikisha kwamba video clip hii imefika katika viongozi wote katika nchi yetu ya Burundi. Furaha yetu sisi kuona mashekhe wa Burundi pia wameipanda mimbari za Tanzania, kitu ambacho kwetu kitakuwa ni chenye fahari iliyokuwa kubwa sana. Lakini nilete kama ombi kwako, ikiwa kwamba ina wa vijana kutoka katika nchi yetu ya Burundi wanahitaji pia kujiendeleza. Uzuri Tanzania mmepata nafasi nzuri ya kulea wa vijana katika nafasi pia ya da'wa. Kuna njia mmojawapo labda pengine mna masomo au kuna nafasi pia kama vijana 5, 6, au kuna taratibu gani ambazo wanaweza wakazipitia ili wanafunzi wakija hapa Tanzania hususan Dar es Salaam wanaweza wakasoma miaka miwili mitatu, ikawa ni msaada pia wa kushirikiana katika nafasi ya kutangaza Uislamu.
Nilibahatika kwenda Kongo kidawa muda mrefu kwa ijtimaa, watu walikuwa wengi.
Ndio.
Nilipewa fursa ya kuzungumza karibia siku zote tulipokuwepo pale.
Naam.
Kwa kweli watu wengi walipata mwamko, hasa vijana wenye age kama mimi, walinifuata wakasema hawaoni chochote ila wanataka waende Tanzania wakasome.
Naam. Naam.
Huku kwetu vyuo ni vingi na bure kabisa.
Ndio.
Vyuo ni vingi na bure, ni mtu kujisimamia mwenyewe, ni mtu kujisimamia kiasi ambacho niliwaunganisha watu wa kule walikuja huku, nikawaelekeza huku na huku na huku. Hata siku miongoni mwa siku nilitembelewa na mgeni nyumbani kwangu, akanisalimia, akaongea Kiarabu kikubwa sana, Kiarabu kikubwa sana.
Naam.
Akasema huyu msomi wa wapi huyu? Kisha baadaye akacheka, akaniambia ujue wewe ndio shekhe wangu. Nikamwambia kivipi? Akaniambia mimi ndio ulikuja kule Kongo Likasi. Akaniambia nikasome, basi ndio nilifuatilia kule mpaka nimekuwa hivi. Basi tulifurahiana sana. Kwa hiyo watu wa Burundi, hili liko wazi, vyuo viko, ni kujisimamia madogo madogo tu. Hayo yakiwezekana, vyuo viko, walimu viko, ziko maahadi nyingi, ziko marakizi nyingi ambazo watu wamejitolea kusomesha tena sasa kwa madhahibi yote, Vyuo vya kitwarika, vyuo vya kianswari, vyuo vya kitablighi, vyuo vya kitahfidhi, wako vya kisalafu, hata palipokaa vimenizunguka na vijana tele shawapeleka.
Mashallah. Mashallah.
Tunayo pia hapa kwetu nini inaitwa Azhar markazi hapo ya Wamasri.
Mashallah.
Hii ni wake kwa waume, tena wanasoma kwa marahili, na mtu akitoboa vizuri anakwenda baadaye mpaka Masri.
Mashallah.
Hakuna gharama zaidi ya kujisimamia. Hata mimi na kijana wangu pia namsomesha hapa.
Mashallah.
Kwa hiyo kwa hili halina shida. Neema hiyo ya vyuo alhamdulillah ipo. Neema ya vyuo ipo karibia kila mkoa.
Mashallah.
Hawezi kukaa kwenye joto, ipo mikoa ya baridi, ataenda atasoma.
Mashallah.
Hawezi kwenye baridi, iko hapa, zimejaa vyuo tele. Ni mtu tu kushindwa.
Al Huda TV tumehakikisha kwamba tumeenda kuzifungua njia ambazo kwako mzazi ambao unahitaji mtoto wako pia hao mwenye nafasi nzuri ya kusoma. Nina imani kwamba kwa kila mzazi anatamani kwamba kumuona mtoto wake kwamba amekuwa katika maadili yaliyokuwa mema. Karibu ofisini kwetu pia kwa ajili ya kutaka kupata mawasiliano moja kwa moja na mwanao pia atakwendaje, itakuwaje. Nitahakikisha pia kwamba nimetengeneza contact nzuri baina ya Al Huda na taasisi nzima ya Sheikh Othman Maiko kwamba ili kuona kwamba tunaweza tukausaidia Uislamu wa Burundi kutoka katika hatua moja kwenda katika hatua nyingine. Namba zangu pia za WhatsApp ni hizo hapo ambazo nimekuwekea pia kwa yule mzazi au mwanafunzi anahitaji pia kuja. Nina imani kwamba mmemsikia mwenyewe na amezungumza kwamba nafasi zipo, ni kujazia jazia tu sehemu zilizokuwa chache kwamba ili mwanao aweze kuja hapa Tanzania, haswa hususan Dar es Salaam, pia anayo nafasi pia ya kuweza kuja kusoma. Sio lazima mpaka mtoto wako aende Cairo, Egypt kusoma. Uwezo wa kwenda Cairo, Egypt umeshindikana, basi nafasi pia ipo ya urahisi sana kuja Tanzania. Kama nafasi pia umetafuta kwenda kusoma Saudi Arabia kwamba imeonekana kuna uzito, basi nafasi nyepesi hii hapa ambayo Al Huda TV inakupatia nafasi ili kuhakikisha kwamba ziara hii iwe ni ziara yenye faida pia kwa Tanzania, lakini pia ziara hii iwe ni yenye faida pia kwa nchi yetu ya Burundi pia. Nimalize kwa kutoa shukrani zangu Shekhe kwako kwamba kama nafasi ya kijana kujituma, kwa sababu nilivyoingia hapa Dar es Salaam kama ulivyoeleza mwanzo kwamba nia yangu na lengo langu nilikuja pia kwenye ziara ya da'wa ambayo sikutaka kutazama napata nini, nitakosa nini, lakini faraja yangu kwamba nikutane na nyinyi myaseme haya. Katika kuyasema, yawezekana haya ambayo tunayoyasema yatamsaidia mtu mwenye maradhi, kuna kitu ambacho atakuwa amejifunza. Haya ambayo tumeyasema pia yatamsaidia mtu kwamba kuijua ziara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hizi sawabu ambazo tutakazozipata kwa watu ambao wanatutazama, yawezekana ikawa ndio miongoni mwa wema ambao utakaweza kutusaidia kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Amen.
Sisi tutaomba kama Al Huda TV tuweze kuwa na ushirikiano uliokuwa mkubwa sana pale ambapo kwetu patakuwa ni pazito, tupate ushauri na kupata ushirikiano pia kutokea kwenu. Uzuri wa Al Huda TV pia kuna kina mama ambao unalea, ambao tuna kina mama ambao tunaenda katika harakati mbalimbali kufanya usafi msikitini, lakini pia kuwajali mayatima, lakini kwenda katika hospitali, na pia tuna madrasa yetu ambayo tunawalea watoto wa Qur'an. Yote haya tunayafanya, lakini bado hatujapata mwanga wapi tutagonga ili kwamba tukiwa na shida ya vitabu tumwambie nani, tukimbilie wapi? Shekhe, si tutahitaji ushirikiano wako uliokuwa mkubwa sana ili huko Burundi tuione alama yako katika madrasa na harakati zetu kwa ujumla katika haya ambayo tunaoyafanya, na tuendelee pia. Tunamwomba Mungu pia hakufungulie kheri na baraka na aweke nuru katika harakati zako. Kina mama wa Al Huda wanakutazama pia na wazazi pia ambao wanawaleta watoto zao katika madrasa yetu ya Al Huda. Dua yako na neno la mwisho ili tufunge.
Neno la mwisho ni kushauri wewe unaendesha kipindi hiki ili kukuza ushirikiano.
Na ndio,
Nafikiri muda mchache ulikuta kundi kubwa la kameramani hapa.
ndio,
Kuna online ipo Kenya kule inaitwa Akasha TV, na hapa kwetu kuna Zanzibar Online TV ipo kule ambayo hawa huwa wanafanya connection Na hizi media ulizozikuta hapa, kuna njia ambayo wanaitumia kutumiana material kiasi ambacho itaonekana wewe kama mtu wa kurusha matangazo ya Kiislamu utaonekana muda wote kana kwamba uko Tanzania, kwamba kila kinachojiri hapa kitakuwa kinafika kwa wepesi, na wewe ukiwa una jambo ambalo ni muhimu itabidi lifike hapa, una uwezo wa kuwarushia material pia vile vile, ikawa matukio ya mashehe wa kule yanarushwa na huku na matukio ya huku yanarushwa kule, kwa sababu mashehe wa kule kama hawaonekani na mitandao ya huku ni vigumu watu kuwafahamu na hata kuwaalika pia.
na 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 Naam. Naam.
Lakini ukiwa utafanya juhudi hiyo, wewe utakuwa mtu wa karibu ambaye utaunganisha sana hawa watu, kwa sababu makameramani ndo wanaunganisha watu.
Naam.
Hata hawa uliowaona hapa, hata mimi ndo wameniunganisha na watu mbalimbali. Yuko mmoja hapa anaitwa Swemgo Online TV, yeye ndo aloniunganisha na mzee huyo wa Burundi mpaka nikaja. Na mzee alimfahamu yeye, akamwambia shekhe huyu unamrusha nampataje?
Naam.
Kwa hiyo fanya hizi connection, wasiliana nao, hawa ni ndugu zako, basi itakuwa ni jambo jepesi sana.
Mashallah.
Mfano vipindi ambavyo viliendelea kabla hujafika hapa, basi ingekuwa tayari ushavipata. Ninavyosema hivi sasa vitaenda Kenya muda mchache vipindi hivi, na vitarushwa na matukio mengine mengi.
Naam.
Hii itakuwa sababu dunia kuwa kijiji.
Mashallah.
Utaona sasa mara kwa mara, so online za huku uliziona hapa nyingi, lakini ziko zaidi ya hizi, afu zote ziko na power. Kwa hiyo kitu kikirushwa, Tanzania ni kubwa na watu ni kweli, kwa sababu ya Kiswahili tu ndio maana nchi nyingi zinaangalia sana.
Sina nguvu sana.
Watu wa Kenya wanaangalia sana Tanzania, watu wa Kongo, watu wa Burundi, watu wa Rwanda. Imekuwa kama nchi mama kwa sababu ya lugha ile fasaha.
Naam.
Kutokamana na kitendo hichi, basi wale ukiwarusha huku wakionwa mara kwa mara, watu watawajua wale, na tutapata kunufaika na elimu zao, itakuwa ni rahisi.
Mashallah.
Lakini pia haya ulioyasema ya tarbia za aitama, mayatima, hizi ni khidma na zina gharama zake ndani yake. Mtu anataka kujaribu kutasadaka, lakini hizo habari hawajawahi kuziona. Kwa sababu wapo watu tukatenda madhambi yake ataka kujitahirisha kwa sadaka, lakini mwingine ni ada yake, sadaka ya mzee wangu, nitaka nijenge msikiti, nitaka nifanye hivi, lakini hawajaona sasa hii habari hii. Kwa hiyo Al Huda ni online kubwa kwa huko na kuisikia, lakini ya rate ingekuwa ina mashirikiano kama ulivyofanya hivi sasa, basi utatanua wigo na haya yote mara moja yatakuwa.
Naam. Naam. Mashallah sana.
Na hata hivi vyuo ambavyo vinaendeshwa hivi free of charge, kwamba vimetajika, vimefahamika, kwa hiyo kuna watu wanapeleka huduma hizo.
Naam.
Kwa hiyo na wewe nakuombea Mungu, neno langu la mwisho kwamba usimame hivyo na Allah atakupeleka mbali, na wewe utakuwa miongoni mwa watu wa kwanza kuunganisha kisawasawa mawasiliano ya mashehe wa Burundi na mashehe wa hapa.
Amin. Amin ya Rabbi.
Aha, hivyo.
Mimi ni Hamza Mahane na hii ni Al Huda TV. Baada ya video clip hii ninakuletea video ya Sheikh ambaye amemaliza mwenyewe Sheikh Othman Maiko na ameelezea swalatul haja, na ileta video yake mwanzo mpaka mwisho. Usikae mbali na channel yetu hii ya Al Huda TV ili tuhakikishe kwamba umezipata ziara zote ambazo tumezifanya hapa katika nchi ya Tanzania. Na mimi nia na lengo langu ni kuhakikisha kwamba nimeunganisha harakati za Burundi na harakati za Tanzania. Allah tubarik, subscribe na sambazia watu wengine. Hii ni Al Huda TV.
Al Huda, mwongozo wa jamii.